Habari?
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri? Umeshuhudia kitu gani cha tofauti Azam FC dhidi ya Singida Big Stars?
Cha kwanza ni namna gani Azam FC walivyokuwa wanacheza wanapokuwa hawana mpira, walikuwa very aggressive, walikuwa wana uwezo mkubwa wa kufanya pressing ambayo iliwatoa mchezoni kabisa Singida Big Stars. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili ni goli bora kabisa kutoka kwa Sospeter Bajana, akanikumbusha marehemu mwalimu
Kashasha.
yeah, akanikumbusha goli bora kabisa kutoka kwa Sospeter Bajana, akanikumbusha marehemu Mwalimu Kashasha, mmoja wa wachambuzi nguli kabisa wa michezo. Aliwahi kusema kwamba hawa majamaa ambao mara nyingi sana wamekuwa wakijaribu, siku akikuotea anakuotea sehemu ambao ni ngumu sana. Amefunga bonge moja la bao ambao sioni haja yote ya kumlaumu Metacha Mnata. It was a goal ambayo aliweza kudrive mpira akaona space akapiga shuti ambayo ilikuwa kali sana. Hiyo moja mambo machache ambayo nimeshuhudia.
Huo ndo utofauti ambao umeuona. Lile goli la Sospeter Bajana tunalipa jina la namna gani? Kuna ambao wamesema vimboga jobo, wengine wamesema mashuti mchomoko. Unalipa jina gani?
Mimi naliita kombora kwa sababu mara nyingi sana wanasema kwamba kombora linapotoka huoni linapoenda, ila unashangaa liko kambani. Kwa hiyo ile ni kombora. Metacha Mnata kuona kabisa kwamba mpira unaenda kufika kambani kwake, anakuja kushtuka, boom, mpira uko ndani ya kamba yake. Kwa hiyo mimi nimeipa jina ya kombora.
Kwenye zile mbio za ubingwa sasa, Azam FC tunaipa asilimia ngapi mpaka kufikia mzunguko huu wa sita?
Ligi bado ni marathon, ni mzunguko wa sita, bado kuna mechi nyingi sana. I still think kwamba kwa aina ya performance ambayo wako nayo, kikubwa ni wao kuongeza juhudi na kuangalia mpinzani wao anatokaje, though bado wana task kubwa sana kwa sababu Young Africans wameendelea na ubora wao na tunaona Simba ambayo inazidi kudevelop siku baada ya siku. Kwa kwangu naamini haitakuwa mchezo, haitakuwa ligi nyepesi kwa Azam FC. They need a lot to do in order kuendelea kuwepo katika zile mbio za ubingwa, kwa sababu ukitazama Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi hadi hivi sasa, tunaona performance yake katika michezo sita ametoka sare mchezo mmoja. Simba katika michezo sita ametoka sare mchezo mmoja, ila Azam FC katika michezo sita amepata matokeo yote, amefungwa, amepoteza, ameshinda. Kwa hiyo bado ana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuweza kuendeleza momentum ya ushindi. Ndio maana hata kusikiza maneno ya kocha leo amesema ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu ukitazama Azam kipindi cha kwanza walikuwa very offensive, yani walishambulia katika movement ambayo ni ya kali sana, walikuwa wanaonekana katika space wakishambulia, ila kipindi cha pili kama vile warudi nyuma kukaba matokeo ambayo wameyapata. Kwa sababu kuna timu ambazo ukiamua kurudi nyuma inaweza zikakuadhibu. Kwa hiyo muda mwingine lazima akubali kwamba energy ambayo wanaanza nao wamalize nao. There's a lot to be done. Ndio maana hata kocha amezungumza kuhusu Stepadinho kwamba lazima aongeze kiwango. Kwa hiyo bado Azam katika mbio za ubingwa nafasi anayo, ila wana kazi kubwa sana kufanya.
Baada ya raundi hii tunaanza kuipigia mahesabu michezo ile ya ligi ya mabingwa, lakini pia michezo ile ya ligi ya shirikisho barani Afrika. Azam ana kibarua dhidi ya Al Ahly pale Libya, lakini pia Yanga ana kibarua dhidi ya Al Hilal, Simba pia ana kibarua dhidi ya Primeiro de Agosto pale nchini Angola. Neno lako tunalitamani kusikia, nini unakiona?
Hizi ni mechi za mtoano. Siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni Azam, Simba pamoja na Young Africans lazima waanze kutumia vizuri uwanja wao nyumbani, kwa sababu ndio sehemu kubwa ambayo wanaweza kupata matokeo. Though I see them wakiweza kupiga hatua kubwa, kwa sababu ukitazama Simba anakutana na De Agosto ni timu nzuri, ila ukiangalia Simba kwa hivi karibuni amekuwa na performance bora sana, kwa sababu mara mwisho De Agosto kuiona kali ni msimu 2018 2019. Al Hilal bado ana kikosi kipya cha wachezaji wengi sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni wao kuweza kuchanga karata zao, kwa sababu Young Africans cha kwanza wamekipa 99% wachezaji wao ambao walikuwa bora msimu uliopita. Kwa hiyo wana combination, wanakujuana, wana vitu vingi sana. Though wana kibarua cha kuanzia nyumbani. Kwa hiyo lazima wakubali katika mchezo ambao wataanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waweze kumaliza mchezo hapa kuweza kupata mabao mengi ambayo yanaweza kuwa katika sehemu salama, kwa sababu tumewaona si Al Hilal wakati katika mchezo wao wa away tuliona kilichobadilika katika mchezo wa nyumbani, walishinda goli, walifunga goli 2-1 mchezo wa nyumbani, wakapata ushindi wa goli 1. Kwa lazima Young Africans wawe makini katika goal difference na pia waweze kutumia nafasi ambazo wanazipata katika hali ya uangalifu, kwa sababu kuna timu ambazo ni ngumu sana kupata nafasi tatu mpaka nne za wazi. Lazima Zile clear chances ambazo unazipata usitumie ipasavyo. Azam wamekuwa na advantage kubwa sana kuanzia katika round ya kwanza, hawajaweza preliminary round, kwa wametazama jinsi round ya kwanza ilivyokuwa, kwa lazima wawe na uangalifu mkubwa katika michezo hii, kwa sababu licha ya ukubwa, licha ya Azam kuzungumza kwamba ni moja ya timu tajiri Tanzania, ni timu ambayo haijui group stages za michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hii ni wakati wao au ni muda wao kuweza kuonyesha makucha yao, yani ule ukubwa ambao wanasema kwamba wanatakiwa kuweka sambamba na Simba, Yanga pamoja na wao. Kwa lazima waonyeshe ukubwa wao katika michuano hii. Natamani kuona wanatupa nini, kwa sababu hatujaona katika michuano ya mataifa wanaenda kutuofa nini, kwa sababu hadi hivi sasa Tanzania ina timu nne ambazo zinatuwakilisha. Zanzibar ni Kapanga ambao tumewaona akiweza kufika katika hatua ya raundi ya kwanza. Tanzania bara tuna Azam, tuna Simba pamoja na Young Africans.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia neno moja kwa wapenzi wa Mpenja TV. Wanataka kusikia bana. Lilian Mukulu.
Mimi sina maneno, tuendelee kusapotiana kwa sababu tunaamini kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao una vitu vingi sana, na wasiache kuendelea kutazama, ku like na kusubscribe katika Mpenja TV, kwa sababu huyu mimi ni kakaangu. Asichokijua ni kwamba moja ya watu ambao siku ya kwanza kabisa nakutana nao nikamwambia mimi najua mpira ni Baraka Edson Mpenja. Nilikutana naye Azam TV, tukapiga story muda mrefu sana, akanipa na kanauli. Kwa hiyo ni kakaangu mkubwa sana, hana baya na Mungu.
Yaani hapo kwenye nauli ndio umekumbuka sana.
Kwa nini kumbuka nauli? Unajua ukishapata kanauli tena kutoka kwa kaka.
Sawa.
Kwa hiyo acha endelee kumsupport. Alafu ni moja ya watu ambao ukiniuliza kuhusu matangazo ya mpira, mimi ni moja ya watu ambao wananivutia kuja kutangaza kabumbu. His voice namfananishaga na Peter Drury. One among the people ambao ukisikia ukitaka kuenjoy mpira, Baraka anatangaza. Yaani ana maneno yake kabisa.
Asante.
Nakumbuka hata katika mchezo dhidi ya Nkana ambapo alitangaza goli la Chama.
Asante Lilian.
He's exceptional yani. Waendelee tu kumsupport kaka, anabaya.
Asante. Nadhani ujumbe utakuwa umefika. Na mtazamaji, sina la ziada. Tulikuwa hapa katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi, Azam FC akimkaribisha Singida Big Stars, na mwisho wa siku Azam ameondoka na ushindi. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga. Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.